Jina la Yesu Kristo aliye hai ataweza kutendea. Je, ni mtu gani? Kwani mganga anasema kwamba utakapokuwa nyumbani wewe tamka jina langu, mambo yote yatatendeka. Je, atakupatia vitu ambavyo asili yake ni ya kiroho, ambapo vitakuwa na muda wake wa kuexpire. Utavitumia kwa muda fulani, lakini vitafika ya habari zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Niko mbele zenu kuambia kwamba ni bora mkamkubali huyu Yesu, bora mkamkubali huyu Baba, huyu Baba ambaye anaokoa, huyu Baba ambaye anasamehe, ataweza kuonekana katika maisha yetu, kwa maana ni Mungu ambaye anaokoa, kwa maana ni Mungu ambaye analinda, kwa maana ni Mungu ambaye hashindi na lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Niko mbele zenu kwaja kuelezea habari za Yesu. Niko mbele zenu kwaja kuwatangazia habari ambazo zinadumu milele, habari ambazo zina faida ya milele, kama neno ambavyo limesema ya kwamba ombeni lolote mtakalo kwa jina langu mtaweza kupewa. Kama unahitaji Bwana aweze kuonekana katika familia yako, ukiomba kupitia jina la Yesu, Mungu ataonekana. Iwe ni kwenye biashara, wewe tumia jina la Yesu na yeye ataweza kuonekana. Iwe ni kwenye kazi yako au ulifukuzwa kazini, wewe tumia jina la Yesu kwamba Yesu onekana katika biashara yangu, onekana katika ofisi yangu, kwa maana sielewi elewi, kwa maana nashindwa kuelewa, wateja hawaji siku hizi. Baba onekana, Baba onekana. Nakwambia hivi, yeye hashindi jambo lolote, yeye hashindi jambo lolote. Mambo yote anayoweza katika yeye anayeweza na anayetutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kama yeye angesema ya kwamba ombeni jambo lolote kwa kutaja kitu chochote, watu unakuta wangetumia majina ya wapenzi wao kuomba vitu. Unakuta anasema katika jina la mpenzi wangu fulani, huyo fulani, yeye ana utakatifu gani hadi utumie jina lake? Yeye ana utakatifu gani? Amefanya kitu gani hapa duniani?
Akipo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni bora akakimbia kwa Yesu, kwa Yesu ambapo kuna pumziko la milele.
Hey. Ndio.
Ni bora akaja kwa Yesu.
Ndio.
Huyu Yesu ataweza kuokoa, Yesu ataweza kurehemu.
Hey. Ndio.
Kama ulikuwa unatenda dhambi ukachoka ukasema mimi kanisani siwezi kwenda, wewe njoo kwa Yesu, wewe njoo kwa Yesu, usiache wala usikate tamaa.
Hey. Ndio.
Wewe njoo kwa Baba, huyu Baba atakurehemu hata kama umetenda dhambi gani, yeye ataweza kukusamehe. Lakini katika dhambi ambazo Mungu huwa hazipendi ni kuto kumsamehe rafiki yako, ndugu yako, hata jirani yako. Hiyo ni dhambi ambayo ukishaitenda ya kwamba fulani alinikosea, siwezi nikamsamehe hata wakiniwekea kisu. Nakwambia hivi, hata ukifa sasa hivi utaelekea motoni, kwa sababu Mungu anasema atawasamehe wale ambao watawasamehe ndugu zao. Katika ile sala ya Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hey, na kadri inavyokuwa ikiendelea, bali ikiendelea, unakuta anasema utusamehe sisi kama jinsi ambavyo tukiwasamehe. Hey, Bwana Yesu asifiwe.
Wakosaji wetu.
Wale ambao wanakuwa wanakukosea, utakapowasamehe ndipo na Mungu atakapo kusamehe dhambi zako.
Amina. Ndio.
Dhambi nyingine ambayo Mungu hawezi kusamehe, zipo dhambi mbili tu ambazo mwanadamu akizitenda Mungu hawezi kumsamehe.
Hey. Ndio. Kabisa. Hey. Kabisa.
Dhambi ya pili ni kumkufuru Roho Mtakatifu.
Hey. Kabisa.
Roho Mtakatifu anaposhuka juu ya mtu akaweza kuongea naye, lakini wewe ukaweza kumkufuru, ninakwambia hivi, hautaweza kusamehe au hataweza kusamehe.
Hey. Ndio. Ndio. Hey. Hey. Kabisa. Kabisa.
Huyo Baba hataweza kusamehe kwa sababu umemkufuru.
Hey.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kabla hujaweza hata kuangamia, kabla hujaweza hata kupotea, wewe njoo kwa Yesu, wewe njoo kwa Baba, na hataweza kusamehe, hataweza kusamehe.
Hey. Ndio. Hey. Ndio. Hey. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tusome maandiko yake katika kile kitabu cha